Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Hasa na mwisho Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini, aulize swali lake.
Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Shirika la Viwango Tanzania inatekeleza majukumu ya udhibiti wa ubora na usalama wa bidhaa zinazoingia na kutoka nchini kupitia kitengo cha udhibiti wa ubora wa bidhaa zinazoingia kutoka nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, bidhaa zote zinazotoka nje ya nchi zilizoainishwa kwa vigezo mbalimbali zikiwemo nguo na viatu vya mtumba hukaguliwa chini ya mfumo wa ukaguzi wa shehena kabla ya kuingia nchini, yaani pre-shipment verification of conformity to standards, ukaguzi ambao unafanywa na mawakala waliopewa dhamana na shirika. Pamoja na kukagua ubora, vile vile usalama wa nguo na viatu vya mitumba hukaguliwa kwa vigezo vya kiafya na kutoa cheti cha afya, yaani fumigation certificate, endapo bidhaa hizo zitakidhi vigezo vilivyowekwa na kuhakikiwa na maafisa afya pale shehena husika inapofika bandarini Dar es Salaam au katika mpaka wowote. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya serikali. Lakini kwanza niseme tu wamejibu upande mmoja, upande wa quality, yani ubora, lakini upande wa bei hawajagusia. Lakini ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa sababu sisi ambao tuko field tumeona kabisa utaratibu huu wa kukagua haufanyi kazi, kwa maana marobota yanayokuja sasa nchini yamejaa nguo chakavu ambazo haziwezi hata kuuzika. Je, serikali haioni namna ya kutafuta utaratibu mwingine wa kuhakikisha wanafanya ukaguzi mzuri? La pili, kwa kuwa bei imeonekana bado ni kubwa kutokana na kuwepo kwa madalali, lakini pia ubora unakuwa compromise kutokana na zile nchi nazo zimepigwa na uchumi. Serikali haina mpango mwingine wa kudhibiti biashara hii ili tusiwe dampo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu ufanisi wa ukaguzi wa mawakala tuliowapa kazi hiyo, kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa mbunge ambaye naamini anawakilisha wafanyabiashara wanaofanya biashara hii, ni kwamba ziko chini ya kiwango. Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TBS itafanya uthamini juu ya utendaji wa mawakala waliopewa, na kama itathibitika kwamba wanaleta mavazi ambayo yako chini ya kiwango kwa maana ya ubora lakini na uchakavu, hatua zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwafutia hizo leseni na kuwatafuta watu wengine wanaweza wakafanya kazi hiyo. Na kuhusu bei kubwa ya bidhaa inayotoka kwenye hizo nchi alizozibainisha ambako ndiko wafanyabiashara wetu huchukua mizigo, serikali kupitia wizara hii ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji itafanya tathmini na kuangalia masoko mengine, kwa maana nchi nyingine zinazozalisha bidhaa kama hizo zinazotafutwa na wawekezaji au wafanyabiashara kutoka Tanzania, ili wale ambao watakuwa na bei nzuri basi mwelekeo uwe katika nchi hizo kuliko kuendelea kutumia masoko ya zamani ambayo bei yake ni kubwa. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.